Nadhani umewahi kusikia watu wanasema kwamba bora ya jana, wakimaanisha kwamba jana maisha yalikuwa ni bora zaidi ukilinganisha na leo. Ila kiuhalisia jana haipaswi kuwa bora zaidi kuliko leo. Leo inapaswa kuwa bora zaidi kwa sababu kadri siku zinavyoendelea, maanake wewe unazidi kukua, unazidi kujifunza vitu zaidi, unazidi kuwa na ujuzi zaidi. Kwa hiyo jana haipaswi kuwa bora zaidi ya leo. Leo hii ningependa nikushirikishe jinsi ambavyo wewe utaendelea kuwa bora zaidi leo kuliko jana, hata kama bado utakuwa unapitia katika changamoto, vikwazo na vitu mbalimbali ambavyo vinakuzuia au viko mbele yako ambavyo vinaonekana kama ni kikwazo kwako kuendelea mbele. Karibu sana, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kufanya ili uendelee kuwa bora zaidi ni kuhakikisha kwamba haujilinganishi na watu wengine. Ujue moja kati ya kitu ambacho kinaua ubunifu wa watu wengi ni kujilinganisha na watu wengine. Hauwezi ukafanya kitu original, hauwezi wewe mwenyewe kuwa original kama unaendelea muda wote kujilinganisha na watu wengine. Kama unaanza kuangalia fulani ana kitu fulani, fulani amefikia hatua fulani, fulani ameenda amefanya hivi, amekuwa hivi. Yaani kwa vyovyote vile ukianza kulinganisha mafanikio ya watu wengine, hatua walizopiga watu wengine na kile ambacho wewe mwenyewe unafanya, utaishia kukata tamaa na hautaweza kufanya kitu cha kwako cha kitofauti, kwa sababu muda wote utakuwa unakimbizana na kile kitu ambacho watu wanafanya. Tunasema kwamba hautakuwa mtu wa kuleta matokeo, badala yake utakuwa mtu wa matukio. Utakuwa mtu wa matukio kwamba ukiona mtu fulani kafanya kitu fulani, basi na wewe unakimbia kujibu mapigo ili uweze kupata kitu kama hicho, ili uweze kufikia kitu kama hicho, ili uweze kufanya kitu cha aina hiyo. Huo ni upotezaji wa muda na hautaweza kufanya kitu cha kwako ambacho kinaweza kikasimama kama chenyewe na kikakutambulisha wewe kama wewe. Kwa hiyo badala ya kujilinganisha na watu wengine, hakikisha kwamba unajilinganisha wewe wa leo na wewe wa jana. Hakikisha kwamba wewe wa leo ndio unakuwa bora zaidi kuliko wewe ulivyokuwa jana. Wewe wa mwaka huu unakuwa bora zaidi kuliko ulivyokuwa mwaka uliopita. Kama mwaka jana ulikuwa hujajenga utaratibu wa kuweka akiba, basi mwaka huu unajenga utaratibu wa kuweka akiba. Kama jana hukuwa na utaratibu wa kuamka labda mapema, leo unaujenga huo utaratibu. Kama jana hukuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi, basi leo unakuwa nao. Hivyo ndo kwamba unahakikisha kwamba leo yako inakuwa bora zaidi kuliko jana yako. Hiki ni kitu ambacho kitakuondolea au kitakufanya wewe uwe bora zaidi, lakini pia kitakuondolea pressure za kuanza kuishi maisha ya watu wengine. Kumbuka kwamba huwezi ukajilinganisha wewe ukiwa mwanzoni na mtu ambaye yupo katikati ya safari. Yaani inachekesha kwamba labda mnakimbia mbio za marathon kilomita 42, wewe umeanza umechelewa, uko kwenye kundi ambalo limeanza dakika au nusu saa kabla au nusu saa baada ya watu wengine kuwa wameanza. Wewe huwezi ukajilinganisha na wale watu ambao wameanza mapema. Watu wako kilomita 15 tangu wameanza, wewe ndo umeanza mita 100, afu anze kujilinganisha na wale watu, utaishia tu kuumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo jilinganishe wewe mwenyewe ulivyokuwa jana na wewe mwenyewe wa leo, hilo tu basi. Kitu cha pili ambacho unaweza ukafanya na ukaendelea kuwa bora zaidi leo kuliko jana ni kuhakikisha kwamba haurudii kufanya makosa yale yale uliyoyafanya jana. Kama jana kuna kitu ulifanya ila haukukifanya vizuri, kama kuna kitu ambacho unaona kwamba leo hii unaweza ukarekebisha kuliko ilivyokuwa jana, basi leo hii unakifanya hivyo. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba watu wengi wanaishi maisha, yani wanaishi miaka 80 lakini inakuwa ni kama siku moja. Siku moja kwamba inakuwa ni siku ile ile ambayo inajirudia, kwamba hawajifunzi kitu. Makosa aliyofanya jana ndo anakuja anarudia leo. Makosa aliyofanya mwezi uliopita ndo anakuja kuyarudia mwezi huu. Makosa aliyofanya miaka 3 iliyopita ndo anakuja kuyarudia tena zamu hii. Inakuwa haina maana kwa sababu Unapaswa kujifunza kutokana na makosa ambayo unakuwa unafanya leo. Kosa ulilolifanya jana halipaswi kujirudia tena leo, na kosa utakalolifanya leo lisijirudie tena kesho. Hiki kitu kitafanya uendelee kuwa bora zaidi, kwa sababu hautaendelea kurudia vitu vile vile. Kama utaendelea kurudia kitu kile kile ulichokuwa unafanya jana, juzi, lini, sasa huo ndo utakuwa ujinga ambao Albert Einstein anasema kwamba ni kurudia vitu vile vile au kukitegemea kupata matokeo ya tofauti. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili na muhimu sana ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa bora zaidi hata kama unapitia kwenye changamoto. Kitu cha tatu ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa bora zaidi ni kuhakikisha kwamba unaendelea kufanyia vitu vidogo vidogo ambavyo vinakupeleka kwenye mafanikio makubwa. Ujue, napenda tu mara kwa mara kuambia kwamba tundu dogo kwenye meli linaweza kuisababisha izame. Tundu dogo kwenye meli linaweza kuisababisha izame. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo unavyovifanya kila siku vinaweza vikakufanya uwe bora zaidi au uwe mtu tu wa kawaida katika maisha. Ni wewe tu kuamua kwamba ni vitu gani vidogo vidogo ambavyo utavifanya viweze kufanya kuwa bora zaidi. Ukichukulia tu mfano wa mtu anayejenga viungo vya mwili, huwezi kwa siku moja, huwezi ukaenda kupiga push up siku moja afu ukatoka misuli imetuna. Hapana. Linakuwa ni jambo ambalo linakuwa ni endelevu. Kila siku unapiga push up kadhaa, kila siku unakimbia mita kadhaa, kila siku unafanya vitu kadhaa ambavyo hivyo vyote kwa pamoja vikija vikaunganishwa ndio vinakuta sasa vinajenga mwili na vinafanya mwili wako unakuwa imara zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na vitu vidogo vidogo ambavyo unavifanyia kazi. Kama unaandika kitabu, basi kila siku unajiwekea tu utaratibu kuandika ukurasa mmoja, kurasa tatu kila siku. Zile kurasa tatu zikirudiwa mara 30 kwa mwezi inakuwa ni sawa na kurasa 90. Kurasa tatu zikirudiwa, hebu ukiandika kwa mfano kurasa tatu kila siku kwa siku 365 zinazokuja kuanzia leo hii, unadhani utakuwa umeandika kurasa ngapi? Kitabu kikubwa sana ambacho pengine kinaweza kawachukua watu siku nyingi sana kuja kukisoma. Kitabu chenye kurasa zaidi ya 1000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani vitu vidogo vidogo vinaweza vikatengeneza mambo makubwa. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umetembelea ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi ambayo yatakuwa ya manufaa kwako. Subscribe pia hapa na washirikishe watu wengine hiki ambacho umejifunza hapa.